Leo Mungu amenipa neno ambalo linasema mamlaka ya kushinda uchawi.
Mamlaka ya kushinda uchawi.
Yes.
Kwa una maana gani hasa?
Tunaposema mamlaka tunamaanisha ni ile nguvu yenye uwezo juu ya jambo fulani, ikiwa na maana kama kuna uchawi ambao unafanya kazi ya kuwatesa watu, ina maana wale watu hawana mamlaka juu ya ule uchawi. Kwa hiyo ili mtu awe na mamlaka lazima awe na nguvu ya Mungu ili ashinde mamlaka ya nini? Ya kichawi.
Kwa maana hiyo zile nguvu ziweze kuwa chini yake ili yeye aweze kuziongoza zile nguvu.
Yes.
Zisiweze kumfanya jambo lolote lile.
Yes, ikiwa na maana maisha ya mwanadamu yoyote hana mamlaka ya kushinda nguvu ya kichawi kama hana nguvu ya Mungu. Kwa hiyo mtu akiwa hana nguvu ya Mungu anashindwa na nguvu ya shetani. Ila mtu akiwa na nguvu ya Mungu anakuwa na uwezo wa kumshinda shetani. Kwa hiyo ndio maana nimesema mamlaka ya kushinda nini? Ya kushinda uchawi.
Asante sana. Msikilizaji, mtumishi wa Mungu anakuja na somo mamlaka ya kushinda nguvu za uchawi, na hapa atakwenda kukufundisha kwa undani zaidi, kwa sababu inawezekana unafanya kazi kazini kwako, inawezekana kwenye biashara yako, nguvu za kichawi, nguvu za kishirikina zimefunga biashara yako, zimefunga kazi yako, lakini pia inawezekana unaomba kazi umefungwa. Mtumishi wa Mungu anakupatia siri ya kuweza kukufungua ili uweze kujua mamlaka ya kushinda nguvu za uchawi. Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Asante sana, asante sana mtumishi wa Bwana. Majina yangu naitwa Francis Kalima Moses, ni mwalimu wa neno la Bwana. Leo tunajifunza juu ya habari ya mamlaka ya kushinda uchawi. Mathayo 28 na mstari ule wa 18, Biblia inasema, Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Kwa hiyo tunaliona neno mamlaka, na hapa patakuwa na kitu kikubwa cha kuelewa. Ili uelewe, ili uweze kuishinda hii nguvu ya kichawi, lazima ujue hii mamlaka ninayoiongelea hapa katikati. Ikiwa na maana kama utakuwa huna mamlaka, kwa mfano wakati mwingine kuna mgonjwa, tunaposema katika jina la Yesu, ina maana lile jina lina mamlaka ya kuponya. Na wakati mwingine watu wanafikiri kwamba anayeponya ni yule anayesema, lakini hawaelewi kwamba mamlaka ni lile jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaposema habari ya mamlaka, mamlaka ni uwezo wenye nguvu juu ya jambo fulani. Na ndio maana jina la Yesu lina nguvu kuliko kila kitu. Ina maana kama kuna nguvu za magonjwa, tunataja kwa jina la Yesu. Kama kuna nguvu zozote za mapepo zinazosumbua watu, tunasema kwa jina la Yesu. Kama kuna watu ambao wamefungwa katika ulimwengu wa giza, tunasema kwa jina la Yesu. Ikiwa na maana zile nguvu zote za kimapepo, nguvu zote za kichawi, nguvu zote za kishirikina hazina mamlaka juu ya jina la Yesu. Kwa hiyo jina la Yesu lina nguvu, lina mamlaka kuliko vitu vingine. Ndio maana tumesoma Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Ikiwa na maana ya kwamba leo lazima tuelewe ya kwamba hakuna mtume yoyote, hakuna nabii yoyote anayefanya miujiza isipokuwa maandalizi ya mtu kujiweka mikononi mwa Mungu akiwa mnyofu katika moyo wake, ndivyo Mungu anavyomtumia. Kwa hiyo sio mtu kwamba anafanya miujiza, no. Muujiza unaofanyika ni mamlaka. Ikiwa na maana maisha ya mtu ambaye amejizabihu mbele za Bwana, ni mtu wa maombi sana, ni mtu wa kusoma neno sana, ni mtu ambaye anajitoa kwa ajili ya Bwana. Kwa hiyo Mungu anaingia ndani yake, anafanyika kuwa na nguvu yule mtu. Kwa hiyo yule mtu akitembea akifanya vitu, anafanya kwa mamlaka ya nani? Mamlaka ya Yesu, sio yeye. Na kuna watu wanasema ninafanya haya katika jina la Yesu, Mungu amenijalia, ninafanya haya katika jina la Yesu. Mungu, hapana. Sio wewe unayefanya. Kinachofanya muujiza ni lile jina la Yesu. Isipokuwa wewe ni kama chombo tu. Lazima chombo kisafishwe, lazima chombo kiwe safi, lazima chombo kiangaliwe, kiwe katika mazingira salama. Ikiwa na maana lazima mwanadamu ajiepushe na dhambi, tamaa, mambo machafu. Kwa hiyo wewe ni chombo. Kwa hiyo ile mamlaka ndio ina nguvu ya kushinda mambo mabaya. Najua utakuwa umenielewa sasa hapo. Tulikuwa tunafafanua kidogo kuhusiana na mamlaka, na watu wajue ya kwamba mamlaka ambayo wanaitumia kwa ajili ya Bwana, wajue ya kwamba si wao wanafanya zile mamlaka, isipokuwa ni Mungu ndiye mwenye mamlaka kupitia jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Twende kusoma kitabu cha Walawi, Mambo ya Walawi sura ya 19 na mstari wa 31. Biblia inasema, usiwaendee wenye pepo wala wachawi, msiwafuate, msiwatafute, ili kutiwa unajisi na wao. Mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Sikiliza, tunaposema habari ya nguvu za giza, kuna watu hawaelewi. Na wakati mwingine kuna vitu vinatokea wala watu hawaamini. Hebu tupate mfano kidogo.
Biblia inasema juu ya habari ya wana wa Israeli. Tunajua kwamba namna gani wana wa Israeli walipelekwa utumwani. Yeremia anasema ninaona ya kwamba taifa la Israeli limemkosea Bwana na taifa la Israeli linachukuliwa na linapelekwa uhamishoni. Kwa hiyo uhamishoni wanakwenda kule wanakaa miaka 430. Sasa wamekaa miaka 430, umefika wakati wa kurudi. Mungu anamtumia Musa kwamba nenda kawatoe wana wa Israeli. Mungu anapokwenda kumtumia Musa awatoe wana wa Israeli, huyu Musa kwa muujiza wa Mungu amekulia pale kwa Farao kama mtoto wa Farao, lakini Mungu kumbe amewekeza kitu cha thamani kwamba yeye atakayewaokoa wana wa Israeli ni Musa. Sasa unafika wakati ambao Musa anataka watoe wana wa Israeli. Kwa hiyo inaanza kuonekana kwanza ishara na maajabu ambayo Musa anayafanya, lakini kupitia ndugu yake ambaye alikuwa anaitwa Haruni. Tunaona ya kwamba fimbo ya mtumishi wa Mungu Haruni ilizimeza fimbo za kichawi. Kwa nini? Ina maana tunaongelea mamlaka. Kwa hiyo wachawi wana nguvu, lakini hawana mamlaka juu ya jina la Yesu. Ukisoma kitabu cha Kutoka sura ya 7 na mstari wa 10 hadi 12, basi Musa na Haruni wakaingia kwa Farao, wakafanya vivyo kama Bwana alivyowaambia. Haruni akaibwaga fimbo yake chini mbele ya Farao, mbele ya watumishi wake, ikawa nyoka. Nani aliyeitupa? Alikuwa ni Haruni. Akaitupa fimbo yake chini. Biblia inasema ya kwamba ikawa nyoka. Na baada ya hapo ukisoma mstari wa 11 katika kitabu hicho cha Kutoka 7, Biblia inasema ndipo Farao naye akawaita wenye akili, wachawi wakaitwa. Na mpaka leo wachawi huwa wanaitana, wachawi wakaitwa. Na hao waganga wa Misri wakafanya vivyo kwa uganga wao. Mstari wa 12, sikiliza hapa kuna pointi ya muhimu sana. Biblia inasema kitabu kile cha Kutoka 7:12, wakabwaga chini kila mtu fimbo yake, wale wachawi sasa wakabwaga chini kila mtu fimbo yake, nazo zikawa nyoka. Ni kweli ni muujiza ukafanyika wa kichawi, fimbo zao na wao zikawa nyoka. Lakini muujiza wa Haruni ilikuwa ni fimbo, lakini sio muujiza wa kichawi, ulikuwa ni muujiza wa kimungu. Lazima uelewe pointi hapo. Kwa hiyo Mungu anafanya muujiza kupitia mkono wa mtumishi wa Bwana huyu Haruni, fimbo yake inageuka kuwa nyoka. Wachawi nao wakaja na fimbo zao zikageuka kuwa nyoka. Biblia inasema wakabwaga chini kila mtu fimbo yake, nazo zikawa nyoka. Biblia sasa, sikiliza hapa chini, inasema lakini fimbo ya Haruni, lakini fimbo ya Haruni ikazimeza fimbo zao. Ikiwa na maana kuna uchawi ambao Wamisri walikuwa nao, lakini pia Mungu anafanya muujiza kupitia mtumishi wa Bwana Haruni, anakuwa na fimbo. Lakini huyu Haruni fimbo yake inazimeza zile fimbo za wachawi. Kwa nini? Mamlaka. Ikiwa na maana kuna mtu anaweza akawa na mamlaka katika eneo la mtaa wake, lakini lazima aelewe yupo mwenye mamlaka wa mkoa. Kwa hiyo huyu mwenye mamlaka ya mtaa wake, mwenyekiti wa mtaa, mwenyekiti ambao ni wa kijiji, mwenye labda yawezekana ni mtendaji, hana mamlaka kumzidi mkuu wa mkoa. Mkuu wa mkoa hana mamlaka kumzidi rais. Ikiwa na maana tunaposema mamlaka ni nguvu yenye uwezo juu ya kile kingine ambacho kiko mbele yake. Kwa sasa tunaona kwamba Mungu anakuwa na mamlaka, anawatumia watumishi wake. Kama hapa ninapokuambia, Mungu ananitumia kueleza maneno haya kwa ufahamu ambao Mungu amenipa, si akili zangu, isipokuwa Mungu ananipa nikufundishe, nikueleweshe ya kwamba ipo mamlaka yenye nguvu kuliko uchawi. Ipo mamlaka yenye nguvu kuliko hao wanaoharibu maisha yako. Ipo mamlaka yenye nguvu kuliko watu ambao wanasema watoto wako hawatapata kazi. Ipo mamlaka yenye nguvu ambayo itawafanya watoto wako wapate kazi. Ipo mamlaka yenye nguvu ambayo si mamlaka nyingine isipokuwa ni mamlaka ya jina la Yesu. Kwa jina la Yesu lina nguvu sana. Hakuna uchawi, hakuna uganga ambao utasimama juu ya mamlaka ya jina la Yesu. Na nataka ulielewe hilo. Yawezekana umekuwa na wasiwasi. Watu unajua wengi wanaingia makanisani kwa mazoea. Wakati mwingine wanakwenda kwenye mikutano, wakati mwingine wanalisikia neno lakini hawajalielewa, maana hawajawapata watu ambao wanaweza kuwafafanulia waelewe kile ambacho kinazungumzwa. Na ndio maana Mungu amenituma na akanipa ufahamu wa kuwa mwalimu wa kuwafundisha watu wajue nini maana ya mamlaka. Kwa hiyo jina la Yesu ni mamlaka yenye nguvu duniani. Ndio maana tumekwisha kusoma pale, tumeanza kusoma pale Biblia ambayo imetueleza pale katika kitabu kile cha Mathayo ya kwamba Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Ikiwa na maana mwenye mamlaka mbinguni, mwenye mamlaka duniani ni Yesu Kristo, si mtume mwingine yoyote, si mwanadamu, si watu wanaojiita majina kwamba mimi nafanya haya na haya, isipokuwa kinachofanya muujiza kama sio mtu ambaye ana Mungu, basi elewa ni mapepo. Na ndio maana tumeyaona mapepo hapa ya Wamisri, wachawi wanafanya mambo yao na wao fimbo zao zikageuka kuwa nyoka. Lakini ipo mamlaka yenye nguvu Juu ya wachawi. Nataka nikwambie, ipo mamlaka yenye nguvu juu ya waganga wa kishenzi. Ipo mamlaka yenye nguvu itakayokuokoa na kukusaidia hapo ulipo. Yawezekana wakati huu unawaza na unafikiria, asubuhi ya leo unawaza unafikiria, na hujajua picha ya leo itakuwaje, hujajua matokeo, hujajua maisha yatakuwaje, lakini nataka nikwambie lipo jina la Yesu lenye mamlaka. Hilo ndilo ambalo linaokoa, linaloponya watu, linalowatetea. Biblia inasema nini juu ya habari ya mamlaka ya jina la Yesu? Ukisoma katika kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ile ya 13 na mstari ule wa 6, Biblia inasema walipokwisha kupita katikati ya kisiwa chote mpaka Pafo, wakaona mtu mmoja mchawi, nabii wa uongo, Myahudi, jina lake Bar-Yesu. Wapo leo manabii wa uongo, wachawi, wanadanganya watu. Na watu wengi leo nataka nikwambie wanakwenda jehanamu, maana wapo manabii wa uongo kama huyu Bar-Yesu. Biblia inasema katika kitabu cha Matendo ya kwamba walipokwisha kupita katikati ya kisiwa chote mpaka Pafo, wakaona mtu mmoja mchawi, nabii wa uongo, Myahudi, jina lake Bar-Yesu. Kwa hiyo huyu akaitwa Bar-Yesu. Wapo manabii wa uongo leo wanadanganya watu, na kuna uwezekano mkubwa mtakwenda jehanamu, maana hujui mamlaka ya jina la Yesu. Sikiza nikwambie, mamlaka ya jina la Yesu haitajwi na mtu tu mmoja ambaye ndio anafanya miujiza. Hata wewe hapo ulipo, unapotaka kulala, taja jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu nalala sasa, naomba unisaidie. Hilo jina lina mamlaka kuliko kitu chochote. Yawezekana sasa saa hizi unaamka, sema Baba, katika jina la Yesu, sasa ninaamka siku ya leo, naomba unilinde, unisaidie. Hilo jina lina nguvu kuliko kitu chochote, na si kwamba watu ndio wana nguvu, vinginevyo unakuwa ni uchawi kama huyu Bar-Yesu, unadanganya watu. Matokeo yake watu wengi watakwenda motoni, kwamba kuna uganga, kwamba kuna utaalamu, kwamba kuna hichi cha kushinda uchawi, kwamba kuna maombi ya upako, kuna mafuta ya miujiza, utakwenda motoni. Mungu akubariki sana ikiwa umenisikia neno hili ambalo litakusaidia katika wakati, liwe faraja kwako. Ni muda mzuri e Bwana, tunakwenda kufanya maombi Bwana kwa ajili ya kazi mbalimbali za watu. Wapo watu katika kazi zao zimeharibiwa, wapo watu katika kazi zao kuna nguvu ya kishirikina ambayo imeharibu maisha yao. Ndipo Bwana wa majeshi nikualike sasa usimame kwa ajili ya kazi mbalimbali. Yawezekana wengine ni watumishi wako, yawezekana wengine ni wafanyabiashara, yawezekana wengine wameajiriwa, yawezekana wengine ni mamantilie, yawezekana wengine wanafanya kazi mbalimbali kwa mikono yao ili waweze kupata kipato kwa njia ya halali. Lakini tazama, kuna nguvu za chuma ulete ambazo zimetegwa katika maeneo ya njia wanapopita. Kuna nguvu za chuma ulete zimetumwa, zimetupwa, zimewekewa katika maeneo ya vizingiti vya miimo ya milango yao. Wengine katika mazingira wanapoingia katika lango la biashara, wengine wamewekewa vitu mbalimbali ambavyo wakitambuka maisha yao yanaharibika. Ndipo Bwana nikualike sasa, tunapojifunza habari ya mamlaka ya kushinda uchawi, nahitaji kwenda kufunga kila mamlaka zote za nguvu za kichawi zinazoharibu biashara za watu, kazi za watu. Katika jina la Yesu Kristo ninafungua kila vifungo vya ibilisi, vya kichawi, vya kishirikina vilivyofunga kazi za watu, biashara za watu. Wengine wameajiriwa, wanafanya kazi lakini hawana maendeleo, hawaoni pesa inayoweza kuwaletea hatua ya maendeleo. Katika jina la Yesu Kristo, e Bwana wa majeshi, shughulika kwa ajili ya wafanyakazi, shughulika kwa ajili ya wachungaji. Wapo wachungaji wengine wanatumika lakini maisha yao ni magumu sana. Wakati mwingine wanawaza, wanafikiria, wanachanganyikiwa. Nahitaji Bwana uwatetee hata saa hii na dakika hii. Yawezekana washirika wao si waaminifu kwa ajili ya kutoa fungu la kumi, lakini sasa wanapitia mazingira magumu, wanakosa chakula. Baba, uwasaidie, uwatetee, uwainue. Mungu akubariki sana, Mungu akubariki sana. Shalom, shalom, shalom.
Asante sana mtumishi wa Mungu Francis Kalima Moses, mwalimu wa neno la Mungu, ubarikiwe sana.
Amen, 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 amen.
Na msikilizaji, umetoka kusikiliza somo kutoka kwa mtumishi wa Mungu Francis Kalima Moses akifundisha kuhusiana na mamlaka ya kushinda uchawi. Mamlaka tunayo kwa sababu tumepewa nguvu na Kristo Yesu ambaye yuko pamoja na sisi. Bila shaka neno hili limekubariki, limeendelea kuwa pamoja na wewe katika maisha yako ya siku zote. Endelea kuwa pamoja na sisi katika masomo mengine ili uendelee kubarikiwa.